Tarehe 13 Jumapili hii natangaza kufanya usaili wa mwisho, lakini safari hii natangaza kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta watangazaji wapya ambao wataweza kuniamini kama wale wengine ambao wameniamini, watafanya kazi na mimi. Lakini sio tu watangazaji, tunatangaza kufanya usaili wa watangazaji na maproducers ambao wataweza kusimamia baadhi ya hivi vipindi ambavyo nimeviorodhesha hapo juu ambavyo tutavizindua. Lakini pia vile vile naamini kwenye kugawana ugali. Kwa hiyo tunapokuwa tuna empower vijana wengine wapya kwa ajili ya kuingia kwenye industry, ina maana hata wale ambao wapo tunawapa changamoto. Kwa hiyo kwenye huu usaili, hata wakija ma presenters ambao wanaweza kufanya umbea zaidi ya kwangu mimi au zaidi ya Sudi, wanakaribishwa sana. Hata wakija watu ambao wana idea tofauti, hatuangalii umri, hatuangalii gender, hatuangalii chochote, tunaangalia kipaji. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anakuja na style ya kuvaa kofia tu mwanzo mwisho, anakaribishwa. Lakini kikubwa sisi tunaangalia tu talent na ile X factor. X factor ni kitu ambacho mtu unacho cha kitofauti ambacho mtu mwingine yoyote hana. Na hicho ndio kitu ambacho wadhamini au wawekezaji wanakuwa wanakitafuta sana kwenye kuwekeza pesa zao ili mradi bidhaa zao zionekane au ziuzike. Kwa hiyo tarehe 13 Jumapili hii hapa hapa State of Art kutakuwa kuna usaili mkubwa wa ma presenters na ma producers, na mimi mwenyewe binafsi nitakuwa nasimamia hilo kwa sababu najua ninachokitaka, and of course timu nzima ya State of Art tunajua tunachokitaka. Kingine ambacho ndo dadangu hapa Salma, wakati huo pia tunamsubiri Beatrice ambaye pia ni mtu wa marketing, yuko njiani anakuja. Lakini kingine hichi ambacho Tony pia ataweza kukigusia na kukizungumzia ni kutangaza rasmi kwamba naposema kutangaza rasmi unaweza kudhania kitu kingine, lakini ni kutangaza rasmi kwamba tunafanya kitu kinaitwa Miss Shilawadu. Miss Shilawadu ni project ambayo tumeifikiria kwa muda mrefu sana, na ni project ambayo tumeijadili kwa muda mrefu sana, na ninachoomba tu ni kwamba na hakika kwamba BASATA and of course mamlaka husika kama TCRA na nini na nini watatusupport sisi vijana tukiweza kuamua kufanya vitu vikubwa kama hivi. Lakini na hiyo ni kwa sababu ukubwa wa project ya Miss Shilawadu ni kubwa sana kutokana na kwamba tunalenga kwanza jamii ya wanawake. Kupitia kipindi cha Shilawadu tumefanya utafiti, na utafiti ambao tumeupata over the years ni kwamba tunaangaliwa sana na wanawake, na wanawake ndio wameweza kuwapush wanaume na watoto pia kutuangalia. Ndio maana unakuta watoto wanatupenda sana kwa sababu ya kina mama zetu na dada zetu. Kwa hiyo Miss Shilawadu ni project ambayo itakuwa inahusisha mabinti wa kuanzia miaka 18 mpaka vibibi vya miaka 100. Wote wataweza kushiriki kwenye kumtafuta mtu atakayeweza kuvishwa taji la Miss Shilawadu. Lakini Miss Shilawadu pia sio tu beauty pageant, yani sio tu kutafuta mtu labda mrembo au nini, hapana. Kwa sababu kama ulivyoelewa hapo kwamba hatuangalii umri, hatuangalii umbo, hatuangalii urefu wala nini. Tunachokiangalia sisi ni yule mtu ambaye ana X factor, yule mama ambaye ana X factor, ana kitu fulani cha kitofauti, alafu anaonesha yani ana represent Ushilawadu, lakini pia vile vile ana represent ile empower wa mwanamke wa Tanzania, si ndio? Yes, kwa hiyo rasmi.
Zingine zinaingiliana pia.